Zoezi la upigaji kura linaendelea vizuri sana, na kwa mimi napaswa kuzungumzia kwa mkoa mzima wa Kagera. Kwa mkoa wote hali ni shwari na vituo vyote vilianza kufanya kazi saa 2 kamili asubuhi, na nimeweza kuzungukia baadhi ya vituo katika manispaa yetu ya Bukoba. Hali ni shwari. Kinachofurahisha sana ni kwamba pamoja na hali ya mvua ambayo tumeamka nayo leo, lakini mwitikio ni mkubwa sana. Wananchi ni wengi sana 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 kwenye vituo vya kupigia kura. Hii inatusaidia kwamba tutamaliza zoezi hili mapema. Wito wangu kwa wananchi wote ni kwamba sisi tumejipanga vizuri, hali ya ulinzi na usalama iko vizuri, na niwathibitishie wananchi wote watapiga kura vizuri na kurudi nyumbani kwa salama. Ombi langu kwa wananchi, naomba waendelee kwa watulivu, wazingatie taratibu. Wakipiga kura warudi nyumbani wakapumzike, wasubiri matokeo, na asiwepo yoyote wa kujaribu kufanya vurugu, kwa sababu hii haiendani na utamaduni na mila na desturi zetu watu wa Kagera. Sisi tunasifika duniani kote kwa ustaarabu, utulivu, busara na hekima. Hatuwezi kukubali au kuruhusu zoezi la uchaguzi litugombanishe. Kila kitu kitakuwa salama.
Kwa majina anaitwa Jacob Mkwera, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Manispaa ya Bukoba. Kwa ujumla zoezi la uchaguzi linaenda vizuri, vifaa vimefika kwa wakati kwenye vituo vyote. Tuna vituo 160 na zoezi la upigaji kura imeanza saa 2 kamili na mpaka saizi hali ni shwari na tulivu, hamna purukushani yoyote. Watu wanaendelea na utaratibu mzuri, na kwamba utaratibu umeandaliwa kwa watu wa makundi maalum ambao wenye uono hafifu pia wanapata msaidizi, lakini wale wanawake na watu wagonjwa wanapewa kipaumbele ili kuweza kupiga kura na waweze kuondoka. Kwa hiyo ni matumaini yangu kuwa zoezi itaenda vizuri na mwisho wa siku tutakuwa na utulivu, uchaguzi ambao umepita mchakato wa amani na utulivu. Kwa hiyo niombe wadau wote au wananchi wote wa Manispaa Bukoba wajitokeze kutumia haki ya kikatiba na kikanuni ya kupiga kura, ila kila aliyejiandikisha aweze kupiga kura, tuweze kupata viongozi ambao watatusaidia katika miaka 5 kwa ajili ya maendeleo yetu.
Kubwa sana, wananchi wamejitokeza kwa wingi sana. Wananchi ni wengi vituoni, na mimi niendelee kuhakikishia ulinzi ni mzuri. Ukifika mtu yote anafika anaangalia jina lake, lakini wako wale wakati wa kujiandikisha walikuwa wanakumbuka namba zao. Lakini wale ambao hawakumbuki majina bado yamebandikwa ukutani, mtu anaangalia jina lake, anakariri namba yake, anakuwa kwenye foleni. Lakini pia tumeweka utaratibu wa kuzingatiwa watu wenye mahitaji maalum, wazee, watu wenye ulemavu wanaangaliwa pia waweze kufikiriwa katika foleni, lakini ulinzi wote umeimarishwa vizuri. Na mimi niendelee kuwatia moyo wananchi wote wajitokeze kwa wingi, kila mtu ajitokeze kwenda kupiga kura. Wako watu wanasema fulani atapita tu hata nisipopiga kura. Hapana, ni lazima tujitokeze wote kwenda kupiga kura.
Piga tiki kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa.